Wadau, karibuni sana katika akaunti yangu hii ya YouTube. Kama uko mgeni mahali hapa, bonyesha kidude hiyo ya subscribe na usubscribe kwa hii channel yangu. Now, today nimewaletea story za macasket. Now, kuna story ambayo ina trend sana sana side za Ghana. Wao wameamua ya kwamba kuzika watu wanazika na style, kuna kudance, kuna kuchorana, sijui kufanya nini. Lakini leo nimewaletea video moto moto murwa kuruka. Look here guys. Now, before niingie kwa hiyo video, I want to read some comments about kuna casket imetokezea Kenya, inaitwa Nganya casket, ambapo inawekwa iko na lights, iko na wifi ndani, iko na bluetooth, iko na ngoma. Hiyo ni casket inatengenezwa Kenya, unaelewa? Na wacha niingie kwa comment section kwanza hapa niwasomee mujibambe. Kuna mwingine anasema hapa ya kwamba fundi ni mmoja Afrika. Mwingine anasema ya kwamba namuweke mzinga na jaba katashika. Mwingine anasema kwa comment section hapa ya kwamba najua mnaogopa kusema kama sio hii sitaki. Mwingine naye akauliza kama kuna wifi. Haki hii ni kama kuiva tu, mniwekee ngoma kama ya mood nikujie, hii ni poa ya kurelax on a weekend bila disturbance. So mwingine amesema ya kwamba yeye akizikwa anataka kuwe na ka wifi hapo ndani aendelee na kuchat, unaelewa? Yangu haikuwa na lights mingi hivi. Yangu haikuwa na lights mingi hivi. Muongezee PS5 ndani. Ikiwa na mwili ni how much? Yangu haikuwa na green mbona? Mwingine anauliza swali kama hiyo. Mwingine anasema yangu msiweke red, sipendi hiyo kala. Na hii mwingine akasema hii nganya ya kwenda Sayuni ni ngapi? Hii sasa ni nganya ya kupeleka watu Singapore. Hiyo ni mwingine amesema hivyo kwenye comment section. Mwingine naye anasema ya kwamba huyo sasa anafikiria ako Otro. Ehe. Mwingine naye anasema hapa chini ya kwamba hivi vyote na shetani anachukua after 2 minutes. Anakuchukua after 2 minutes. Mwingine anasema lights zimewekwa hapa ni za club na shuku hii ni ya walevi. Delivery mpaka LD ni how much? Mwingine ameulizia yangu ikiwe two lights mbili. Mwingine anasema sasa walevi wameletewa yao, akiwa ndani anadhani ako pub, kumbe anaenda tu kwa mchanga. Hiyo ni mwingine amecomment hivyo akisema I say. Mwingine naye anasema na yangu mniwekee kachoo kando, maybe journey itakuwa long na sitapenda kusumbua dere anishukishe niende choo. Haya, mwingine naye anasema bado king'ora ya ambulance sasa akiingia heaven wanaondoka. Mwingine naye anajibu hapa akisema ya kwamba walai, hii ndio sasa nilikuwa nasema guys, bado ring light tu, otherwise naona iko na wifi, I will definitely shine on my way with my happiness. Haya, mwingine anaitwa Wahala amesema niletewe nikuwe na act nayo. Mwingine anataka ya kuact. Mwingine hapa anasema wenye watalala kwa hii wataweza ona moto ya jehanamu juu tayari iko na light. Niulize ni nani hao wanabweka au ni wale sisi husema waliotutangulia wababu? Ai. Aya, mwingine akasema na yangu yenye nilibuy haikuwa na light mbele. Mwingine anasema ziwekewe light mbele, unaelewa? Yangu mtaweka number plate na wifi. Mwingine anataka number plate na wifi. Mwingine akasema mbona yangu waliweka candle badala ya hiyo light. Ikiwa ni mzinga ya LED lebo ni ngapi? Mwingine hapa naye anasema mniwekee generator hapo kando in case ishe battery. Watu nakwambia Wakenya watatumaliza hapa kwa comment section. Naye mwingine hapa naye anasema hii ni kifo mumeanza kurembesha hivi, karibu niseme nasikia kufariki. Iu. Nasikia story ya mwenye alitengeneza, so aliambiwa na customer ametengeneza hivi because the one who died alikuwa someone special to him. Mbona mnarembesha kifo wa jamani? Mwingine anauliza swali kama hiyo, naye mwingine naye anasema hii inapita expressway hadi heaven. Mwingine naye kwa comment section naye anakuja anasema yangu mweke light juu kwenda live, ya kwenda live, anataka kwenda live.
Mwingine ameuliza tena hapo kama kuna wifi naweza buy mapema nikuwe nalala ndani. Huyu unajisikia tu ni kama ako quiver. Ikiisha betri nitafanya aje? Sitaki giza. Nasikia mwingine anasema ikiisha betri nitafanya aje? Yangu haina taa za mbele. Yangu mniekee hadi ring light. Nitaingia live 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 akiwa huko chini. Yangu muongezee space. Niko na plus one. Nasikia? Now, sasa wazee wangu sikizeni sasa. Now, kwa hii video yenye naonyesha hapa mtaona kwa hizi video unaona nchi ya Ghana kuna style ya wao kufanya inaitwaje, kufanya kuzika watu. Okay, kuzika watu. So unapata ya kwamba what they do is they handcraft the coffins in a way yenye wao wenyewe wana, kama wewe ulikuwa mlevi wanakutengenezea kapombe kamnyweso, unaelewa? Kama wewe ulikuwa na mfurumbanya unawekelewa ya mfurumbanya, unaelewa? Unatengenezewa kulingana na venye ulikuwa. Kama wewe ulikuwa msherati unasimama unatengenezewa vitango, unaelewa? Unatengenezewa ile mzinga. So unatengenezewa sanduku kulingana na venye ulifanya nini, chenye ulikuwa unafanya, chenye kama ulikuwa daktari unatengenezewa sanduku ya kidaktari ya shindano. Kama wewe ulikuwa unapenda kushona viatu unatengenezewa sanduku ya viatu, ya viatu unawekewa viatu. Kama wewe ulikuwa mwendeshaji gari, pikipiki, unatengenezewa pikipiki sanduku. So guys, I want you to dive into this video and enjoy this video. Okay? I want to hear your feedback in the comment section. Kama hii video imekujazz, tafadhali ipe tu thumbs up, ipe tu thumbs up, ipe thumbs up, and don't forget to subscribe. Let's go into the video and enjoy the views that we will see there, guys. Asanteni sana, bye. Now guys, in this video you see that this casket has lights, okay? It has lights everywhere. So meaning when you are in the casket, unaenda kuzikwa, utakuwa unajibamba, unaelewa, kwa sababu ya lights. It changes colors, blue, green, somehow white, red, see? So inakaa kama nganya tu hizi za Nairobi. So ukiwa ndani hapo wewe unaendelea tu kujibamba, unaendelea kujisikia vizuri kwa sababu wewe utafeel tu bado uko nganya, umetoka tao ukienda heaven ama ukienda hell. Unajiona tu bado uko wapi? Uko kwa nganya. Lakini ukweli yenye upo ni hey, maraba, hii vitu inabadilika. So vitu vina change. Ukiwa Kenya lazima experience vitu different different. Mambo ni tofauti tofauti. Unaona? So guys, I want you to continue subscribing because it is good, eh? Unaona sasa hapa ni Ghana, huyu ni mtu amededi. Sasa unaona kuna wale ambao wako na pesa, masanduku zao zinawekwa, zinabebwa na watu special. So if you have money, your burial will be great. If you have money. Au wanazikwa na sanduku ambazo zimeenda class za B, 1 million and above. Unaona? Sasa huyu naye hizi ndio sanduku zinaundwa huku, unaelewa? Sasa hizi ndio zinaundwa huku kwa hiyo Rico Carpentry. Yeye huyu jamaa wa Ghana ndio sasa ameamua kutengenezea watu viatu, anatengeneza sanduku kulingana na talent yako, ile kazi ulikuwa unafanya. Umeelewa? Kama hii ni kiatu mtu ametengenezewa, alikuwa anapenda kushona viatu. Mwingine ni samaki, kama alikuwa anapenda kuvua samaki, anatengenezewa sanduku yake kulingana na nini? Kulingana na ile kazi alikuwa anapenda. Kama wewe ulikuwa unapenda kupika mandazi, unatengenezewa sanduku ambayo iko na donuts juu, iko na tumandazi. Kama ulikuwa unapenda kuclub, kukunywa pombe, unatengenezewa kachupa kwa sababu ulikuwa unapenda kamnyweso. So uende kama unaenda na talent yako. Mwingine kama ulikuwa unapenda kuchat sana WhatsApp, unatengenezewa kasimu, unaenda hell na simu yako. Unaelewa? Unaenda hell na simu yako. Now they have variety of this nini. Kuna wengine wanatengenezewa tu mabakuli, kama alikuwa anapenda kupika, alikuwa mama pika, anatengenezewa inaitwa aje, pot, anawekwa ndani ya pot, so anaenda kuzikwa akiwa ndani ya pot. So inategemea na ile kazi yenye ulikuwa umezoea kufanya. So ukipenda kupika, unatengenezewa sanduku kulingana na mapishi yako, unaelewa? So that is what Ghanaians do. So they create or they make a coffin desiring or in the desire of what you used to do when you were alive. Okay? Kama ulikuwa mwizi, sijui wanakutengenezea sanduku inakaaje anyway, but hiyo sasa lazima tufanye research tujue, lakini all I know is Wanakutengenezea sanduku kulingana na what you loved doing when you were alive under the sun. Lakini vitu kama hizi zikifanywa hapa Kenya, watu wataanza kuona ya kwamba hizi ni vituko za abunwasi, unaelewa? Ni vituko vya abunwasi, lakini kwa wao they value it. Sasa kama this video, this guy was a camera guy, a cameraman, okay? This guy was a photo shooter, photographer. So akatengenezewa sanduku yake kulingana na kazi alilopenda ya kushoot watu video kanisani. Naye hapa, naye huyu naye akatengenezewa yake hapa, unaelewa? Yeye sasa alikuwa anapenda kukula fish ama alikuwa mvuvi, akatengenezewa yake. Naye huyu alikuwa rubani wa meli, akatengenezewa yake iko na mastairs, unaelewa? Akatengenezewa yake iko na mastairs hapo juu chini. So it depends with what you love doing, unaelewa? Chenye ulikuwa unapenda kufanya. So when you are a big person, you will be buried with good coffin. But kama wewe ni mtu wa kawaida, kiatu inakutosha, jamani wa Ghana, umeamua vipi? Sawa, sasa huyo mtu alikuwa rubani, akazikwa kiurubani. Okay? Ndio asisahau. Sasa Wagana wanapenda kitu moja ya kudance. Mtu kama amekufa wanakula music, unapata ya kwamba mtu mwenye amekufa anakuliwa music ya mwisho. They dance for him or for her. Those people itoka casket bearers, unapata they will dance. They will dance, they will dance with the casket, enjoying themselves, okay? They will dance with the casket, enjoying themselves, so that that person that is dead at least afeel ya kwamba anapendwa bado, naelewa, anafeel ni kama bado anapendwa na waliobaki duniani. Okay, wanapendwa bado na waliobaki duniani. Lakini vituko vya Afrika hizi, if you want drama, don't go to USA, come to the land of Africa. Mwaso Kenya, Kenya B. So when you come to Kenya, you will experience the drama, the drama, the drama that you desire in your life. So guys, continue subscribing to this channel for more videos like this, okay? Continue subscribing for more videos like this because you will enjoy. I'm here to entertain you, to educate you, and to bring good lessons and morals into your sitting room, guys. Continue subscribing to this channel. I love you guys. Bye. See you in the next video. Ciao, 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 ciao. See you guys. Mnapoona face yangu,